Wamejua kwamba huenda pale na wanafunzi wake. Kabla mlima Mzeituni nilikuwa na neno mara kwa mara nikilipinga hata kama ninaogopa. Nilikuwa naambiwa Yesu kuna mahali alikanyaga jiwe, sijui wewe ulisikia, alikanyaga jiwe na pakabonyea, likabonyea wale watu wako pale. Na kabla ya kwenda nikafika pale nikaona nikaona miguu wale bila kukanyaga kuacha ile alama pale na pale. Kila kitu ukiamini unahakikisha Mungu anakuweka. Na walipoingia ile grupu, wakati grupu inaingia, wanafunzi wakataharuki sasa. Hapo hakuna cha usingizi, hapo hakuna cha sita, hakuna. Sasa nikaa chonjo, waangalie hata wewe moyo wako utakuwaje hapa. Yesu amesimama, amezingirwa na hawa watu maharamia wamekuja wamshike, na wengine wanasonga polepole ili wamuingize mkononi, lakini wanaogopa kumgusa, maana wanajua yeye ni wa miujiza. Yesu alitulia siku ile. Ndipo huyu mwanaume alipopata fahamu za kusema siko peke yangu, hata hapa nilipo na upanga wake, ya nini niache Bwana asukume sukume na hawa wakora, acha nisimalize. Akafanikiwa hivi. Nafikiri Petro alikuwa mpango wake ni kukata shikio. Shikio halina hata mfupa, ni plastic imewekwa ikabandikwa vile vile lilivyo, liko hivi. Hata ukalinamisha hivi, shikio linamtii Mungu. Hebu jaribu hilo lako linamisha dakika 2 ulione kama litabaki vile. Uliachilia linarudi vile vile, halisikii jambo. Petro alipomkata yule mtumwa wa kuhani, upanga ukaibushwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akakata shikio, na tena kesi hiyo Yesu akaimaliza pale pale, haikufika kotini. Akainama akachukua ile shikio, akamwambia, rudisha upanga wako alani mwako, maana aangamizaye kwa upanga ataangamizwa kwa huo. Akasonga kwa yule mtumishi wa kuhani, na hawa wenye kumshika, kila mtu ametaharuki, amedangana. Ni muujiza wa kwanza Yesu anaufanya katika shida, katika mashaka yanayokujia, lakini anaonyesha kwamba alikuja atuokoe, alikuja atusamehe, alikuja atuinue tupeleke kwa Baba mbinguni. Akachukua shikio akarudi, na shikio likarudi sawa kabisa kama ambavyo limepigwa hapo. Sisi wenye magari kuna vile vitu tunaita sijui do nini ile unapaka namna hiyo, ukifanya ukiweka ni kama ambayo imezaliwa hapo. Wote wakashangaa shikio limerudi, lakini kichwa gumu ni kichwa gumu. Askari heri afe hapo ili atimize kile ambacho kimemleta. Akamshika Yesu, wanaenda naye. Namwona Mariamu akihuzunika, namwona Magdalena machozi inamtoka wakati Yesu ameanza kuhojiwa na kusukumwa na kupigwa mateke. Hizo ndizo zawadi kutoka kwetu ambazo tulimpatia Yesu. Wakati Yesu anatemewa mate ya walakumba kule Ugoro, haina kutemewa. Hizo ndizo zawadi tunazotoka kwetu kumpatia mwana wa Mungu, na yeye akanyamaza kimya. Wakati wa shida imekuja kwako nyumbani, usiwe mtu wa kubabaika babaika, hey, mimi sijui nitafanya. Hata majirani wanakuangalia huko, kuna kitu chochote. Hata akija mganga mwenyewe wa miti shamba atakujua utawewe, maana umetoka katika tumaini. Tumaini hayahamiki hata mahali ambapo unaonekana ni kama uko uchi, lakini umesimama juu ya imani. Tumaini halitakuacha wewe uaibike. Tumaini halitakuacha wewe watu waone uchi wako.
Ili neno la Mungu likaingie mahali pake. Hapana bembeleza mwili. Mwili siku moja utalala kwenye udongo, unakudanganya bure tu. Hauendi safari pamoja nawe uko hapa. Ya. Mama, unafanya practice eh? Kidogo tu namna hiyo. Mlipokuwa shule mlikuwa mnafanya. Sasa imekuwa ngumu. Haya basi, practice inaendelea namna hiyo. Ketini upendo. Mimi kupenda watu wanyoroshe viungo. Na wakati huo huo grupu yake iliyokuwa ikienda naye ilianza kujitenga kidogo. Grupu ya wale wahalifu ikawa karibu na Yesu. Ulimwengu unapenda kusonga karibu na Yesu, wachana nao. Sisi tunataka tuwe karibu na Yesu zaidi kuliko ulimwengu, maana watu wa dini humwitisha Mungu pasipokuwa na pawa ya Roho Mtakatifu moyoni mwao. Wacha tuwe karibu naye sisi. Na Yesu akaanza kusukumwa sukumwa. Wokovu huu uko nao wewe unauona ni kama umetoka kibanda cha kuuza makabeji. Hapana, ulimpatia mtu shida, ulimpatia mtu kutokwa na machozi, ulimpatia mtu kuwekwa taji na ile misumari yake ya kuwekea ni miba mirefu namna hii, imedungwa lile taji na ile ngozi ya kichwa ikawa ndio kizuizi, ikatunga ile miba ili kile crown kisimame vizuri. Mwanamke kama anaolewa kuna crown saa nyingine katika taji yake, nacho huwekwa katika ustadi, lakini cha Yesu kilidungwa na miba ili kikae pale kitulie. Wakati anapokuwa anaenda, damu zinatiririka kutoka huko. Alinyang'anywa shati na nini ile kanzu yake, na watu wanapiga viboko mwili wake, akichapa kile kiboko kinaondoka na nyama ya mwili. Si kiboko tu kama cha Mmasai, ni kama vile sasa tu kimedungwa msumari namna hii ya kupigana na mguu umetoka namna hii, umetoka namna hii, kama ndoana ya kuvutia samaki na imenyolewa. Akipiga namna hii hivi, msumari vinaingia ndani, akifanya namna hii vinatoka na nyama kidogo kidogo. Mpaka uwenyewe msalaba ni nini kwako? Baada ya hivyo, kuna gogo la msalaba. Nilipokuwa nikienda hiyo njia straight ya hiyo njia, nilitokwa na machozi, maana ina upstairs kama hiyo hiyo hiyo, ni njia tu poromoko poromoko namna hii, na akifika mahali anatatalika, maana ni gogo, shika msalaba haka kenu kushikilia mkononi, msalaba, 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 na nguo umevaa maoverall meupe na kumeng'ara, vitambaa vimewekwa msalaba huko. Haya, siku ya Jumapili kuna nguo special za kwenda kanisani. Nashaka yeye zikibaba hizo watu wanakunja ngumi, utanitambua. Baada ya hizo nguo zimewekwa utanitambua. Acha hii. Si mavazi yoyote inayoweza kufanya uende mbinguni, ni kutubu dhambi zako na kusamehewa na kuchukua neno la Mungu kuliweka moyoni mwako na kutembea ulimwengu huu ukiwa hujali chochote katika dhambi. Na Yesu akatembea nao msalaba, ameubeba, anaenda aanguke huku, anasimama, anaenda. Hakukompleni juu ya mtu yoyote kwamba nisaidie, hakukompleni juu ya mtu yoyote kwamba nisameheni. Hapana, mizigo yetu yote imewekwa juu yake ili sisi